Wa Tanzania, karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili za moto moto kwa ajili yako. Mada ya kwanza tunauliza, je, umejiandaa vipi kulipa gharama tofauti zinazokuhusu katika mwaka huu? Ya pili, Kanky
Mada ya pili jana sasa hivi inasema, je, umefika nusu ya malengo yako katika mwaka huu? MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu Mtanzania, karibu kwenye nusu saa nzito ya kipindi cha MiniBuzz ambayo inakujia hapa Star TV, kipindi ambacho kwa miaka 4 na zaidi kimelenga koromeo la Tanzania. Nikisema koromeo sio kwamba tuichukue koromeo yako au tukudhuru kwa njia yoyote, bali koromeo ndio inayotoa sauti, si ndio dada? Sauti inatoka mdomoni au kwenye koromeo? Aha, inatoka kwenye koromeo inapita mdomoni. Na sisi nishati hiyo ndio inayoendesha na kutupa nguvu kama wana MiniBuzz kuendelea kufanya kazi tunayofanya. Kipindi hichi kwa miaka 4 Kanky kimelenga kumkomboa Mtanzania kwa kumpa fursa kujadili masuala muhimu yanayohusu maisha yake, masuala ya kiuchumi, kisiasa, changamoto kwa nazo kama Watanzania, tumetoka wapi, tunaenda wapi, na maoni haya mwisho wa siku yanatoa suluhisho kwamba jamani, sisi kama Tanzania kama moja tunataka kitu hichi. Jina langu ni Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 ya kufanya sheria na uandishi wa habari nimefanya projects ambazo zinalenga kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo baada ya muda wakasema huyu bwana, huyu mtumishi wetu. Na hivyo jina lilivyokuja nikasema nalipokea, maana natumikia Watanzania. Wewe?
Mimi naitwa Kanky Mwaigomole, unaweza kaniita Dada Mzalendo kwa sababu mimi naipenda nchi yangu. Na mimi nakusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo, nasema asante sana kwa kutazama vipindi vya MiniBuzz.
Kwanza nitoe pole kwa ndugu zetu wa Afrika, Nigeria, kwa yaliyotokea.
I say. Lakini mimi nawasalute.
Wamepambana.
Wamepambana.
Maana yule goalkeeper yule wa Nigeria asipopata dili lingine ile sijui.
Kwa kweli wamepambana.
Yeah. Kipindi kimeanza sasa, mapumziko mafupi, tukirudi mtaijua mada ya kwanza, mtaona sura za Tanzania wenzenu watakaojadili mada hii, na mwisho wa siku kama ninavyosema, faida kubwa sana itapatikana.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home, plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa kuanza kujadili mada ambayo naamini inagusa kila Mtanzania mwenye majukumu. Umefika. Kanky, tunaongelea nini?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema, je, kama wewe Mtanzania unajiandaga vipi katika kusevu hela ya kulipa gharama mbalimbali katika maisha yako? Kuna gharama ya nyumba, kuna gharama ya kodi za nyumba, gharama za watoto, yani ada za shule, nguo, unaona, safari, vingamuzi, yani gharama mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe.
Kodi.
Tunataka kufahamu Watanzania wanajiandaga vipi au wanasevu vipi hela zao
Na mifano mikubwa ambayo nadhani muhimu tuanze nayo ni hii miwili ambayo kila mwaka lazima tufanye: kulipa kodi ya nyumba na ada za shule, kwa sababu tunaangalia wengi tunakuwa mshahara wenyewe yani ukibaki basi umebaki kidogo, asilimia ndogo ambayo labda ndio una save, kama hata wapo ambao wana save.
na ada za shule.
Wengi tunatumia mshahara wetu na tena tunatafuta sijui inatokaga wapi, lakini Mungu anafunguaga njia, tunapata na ziada. Sasa kama mshahara wako una consume mwaka mzima hivyo, mwezi wa kwanza tunapata wapi kodi ya mwaka? Tunapata wapi ada ya watoto wawili, mmoja, au wengine watoto watatu, unapata wapi hiyo kodi na una save vipi? Kwa hiyo hii ndio swala ambalo tunataka kuangalia, jinsi ya kusave kwa ajili ya gharama kubwa kama hizi katika maisha. Dada, wewe una familia? Unalipa kodi?
Ndio.
Unalipa kwa mwaka, unalipa kila mwezi, unalipaje?
Nalipa miezi 6.
Kila miezi 6. Kwa hiyo katika hii miezi 6 una save kutoka wapi? Yaani unajipanga kwamba ume mshahara au unakuwa ni kuna biashara ulianza nayo, ulianzisha, unafanyaje?
Inategemea na personal mwenyewe ukoje. Naongelea kwa mimi binafsi.
Sawa.
Kwa mimi binafsi kuna mchezo unaitwa upato. Ninachofanya mshahara wangu ninatoa kila mwezi, kama ni 100,000 ni 200,000, naienda kuweka kwenye ni mchezo ambao mnacheza watu zaidi ya wawili, tatu, nne, 10, nategemea nyie mmeamua kucheza vipi.
Unacheza na wanafamilia wa
Unaweza wafanyikazi, watu wa mtaani, ni watu wowote, ni wewe unapoamua mmejipanga vipi na hao wenzio. Ukitoa ile hela, kwa hiyo kila mwezi wewe unakuwa unatoa ile amount. Kwa hiyo unaangalia muda wako wa kodi ni mwezi wa ngapi. Unawaambia wenzio kwamba mimi nitapokea mwezi fulani, ambao una bargain kwamba hii nikiipokea nitaipeleka kwenye kitu fulani.
Fulani. Kwa wewe ndio unavyo survive.
Kwa mimi ninavyo survive.
Kwa kweli ni shule. Shule mara nyingi wazazi ndio huwa zinatutia pressure. Inapofika msimu wa kulipa ada za watoto, kwa kweli inakuwa mtihani, lakini all in all binadamu hasa unayejitambua lazima uishi kwa malengo. Mtu kama unakuta una familia, unajua una familia, una ada Januari, yaani lazima utaishi tu kwa target kwamba ikifika Januari lazima nipate pesa ya kulipa shule, yani kuondoa zile stress. Kwa hiyo kikubwa nafikiri watu ni kudunduliza tu, anajua Januari nalipa kodi, unaweka kidogo kidogo, at the end unapata hela unaenda kulipa shule.
Lakini Kanky wa mama nyie naturally mnajua kusave. Wa baba tuwasikie. Kwa sababu baba ndio pressure ikifika, yani Januari na tuangalia sisi. Brother, nyie wawili naomba mtupe mtazamo wako na kaka pale.
Watatu na
Ewa brother yupo pia. Wanaume na sisi kuna headache gani inakuja wakati wa kulipa gharama hizi kubwa za kodi na ada?
homa gani?
Hiyo ni homa.
Kwa mwanaume kiufupi bwana, imekuwa kuna majukumu ya kila aina na yote inabidi uyakabili kulingana na jinsi inavyotokea, kwa sababu unaweza ukapangilia swala la kusema labda unapigia hesabu za ada, inaweza katokea katikati maradhi, umeona, tayari jukumu lile ulikuwa umelipangia lile lingine la kufanyia masuala ya ada au kodi likawa bado liko pending nje ya uwezo wako, ukabidi uguse kwanza la nini la malazi. Kwa hiyo kadri unavyokwenda kiufupi, yani kiufupi, mwanaume ana mazingira magumu sana, na hilo hapo linaumiza sio kila aina ya mtu, haijalishi unapata kipato cha aina gani, kwa sababu vitu vingine vinakuja wewe hujavikusudia. Kwa hiyo unakuta na moja hapo ni challenge ya kimaisha.
Kama alivyoongea mkubwa hapa, naona katika maisha tunayoishi hapa, kipato tunachokipata hakikidhi mahitaji. Sawa. Apart from that, mambo ya ada, kuna ada, kuna kama baba, ukiwa baba wa familia, kuna swala zima la ada, mambo sio ya chakula, nini, na vyote vikabili. Huwezi ukaangalia tu ada tu, vitu vingine usiangalie. Sometime inafikia stage unaweza ukaenda unakopa pesa.
Na tunakopa kwa nani? Wanaume sasa, brother.
Hapana.
Tunakopa kwa shemeji, tunakopa kwa best friend.
Kwa jirani,
Yaani ile imefika kwamba ada imefika, mahesabu hayajaenda vizuri, mwambiwa malipo mpaka mwezi wa 3, ada inahitajika Januari.
Ya, kwanza kama unazungumzia kukopa, lazima uangalie vyanzo vyako vya mapato vikoje.
Naam.
Unaweza ukaamua kukopa kwenye hizi financial institutions, ukaamua kukopa kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza kukopa kwa mkopo ambao hauna interest au kwa mkopo ambao una interest. Kwa mfano ukienda benki kukopa mkopo benki, maana yake unajua kwamba huo ni matatizo mwisho wa siku kama una kipato ambacho ni stable. Lakini kama wewe ni mtu ambaye kipato chako kidogo ni cha kuungaunga, ni vizuri ukakopa kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa sababu mwisho wa siku ile kitakuwa ni kama free loan, haina interest.
Lakini sasa ndugu nao January hiyo hiyo wanahitaji, wengi wanakuwa nao wanahitaji hayo hayo kama wewe.
wana majukumu yao.
Ya, wana majukumu lakini lazima uangalie mtu na mtu. Huwezi kusema watu wote wako kwenye level moja.
Mnazidiana.
Kuna watu ambao kipato chao ni kikubwa, wengine ni kidogo. Kuna angalia watu ambao kipato chao ni kikubwa na kidogo mna mahusiano mazuri.
Tumeongea mengi kuhusu gharama hizi za maisha na jinsi ambavyo Watanzania wanakabiliana nazo. Na tumeona kwamba kitu muhimu kilichokuwa kinasema sana ni kuweka akiba, kusave. Wazungu wanasema saving, saving. Hata tukutane, tuingie kwenye zama ndani, tukutane na mtaalamu atuambie kusave ni nini, umuhimu wa saving, wangapi wana save wengi Tanzania hapa, faida zake na mambo yote kama hawa, tutarudi na kupata mtazamo wa Tanzania, si ndio? Tuzame ndani.
Kwa kweli hali ya kiuchumi ni ngumu kutokana na Watanzania wengi sasa hivi imewawia vigumu sana kutokana na bei kuwa tatizo kwao. Wengi wanakopa hawajajipanga kutokana na bei zinavyokuwa zinavyopanda. Kwa hiyo Watanzania wengi wanalalamika kutokana na bidhaa kupanda bei. Bei ikipanda hilo inakuwa ni tatizo tayari. Kwa hiyo nadhani Watanzania wengi hawana hiyo elimu, naweza nikasema kwamba elimu ya kusave vitu kwa muda mrefu. Ni kweli wanatakiwa kujiandaa kwa sababu Watanzania cha kwanza wanapishana kipato. Kuna wanaopata pato, wanaoingiza juu, wanaoingiza kiasi kikubwa cha hela na wanaoingiza kiasi kidogo. Wanaoingiza kiasi kikubwa cha hela, bei ikipanda kwa wenyewe naweza nikasema kwamba saa nyingine inaweza ikawa haina effect kwao, lakini kwa wao wengine wanaoingiza pato dogo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wote kwa ujumla wanatakiwa wajiandae kwa hilo, waweke desturi ile ya kununua vitu pale bidhaa zinavyokuwa zimeshuka. Kwa hiyo inaweza ikawa ni faida kwao kwa baadaye. Nadhani hili itakuwa sio tatizo ukifanya hivyo. Mimi kama Mtanzania, cha kwanza nimejifunza kusave, nimejifunza kuweka. Kwa mfano, nina vitu vikishuka bei, nina uwezo wa kununua vitu vingi nikaviweka katika store. Kwa hiyo bei ikija kupanda kwangu mimi inakuwa ni rahisi sana. Bei ikipanda nitapunguza matumizi kwa ile bei. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuwa natumia vile vitu nilivyovinunua kwa bei ile ndogo. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nitajiandaa kwa hilo, na nimejiandaa kwa hilo kwamba nanunua vitu vingi, bei ikiwa chini, bei ikishapanda kwangu mimi inakuwa sio tatizo. Naweza nikasema kwanza wajishughulishe, kwa sababu huwezi ukapata fedha bila kujishughulisha. Kwa hiyo wafanye biashara mbalimbali zile ambazo zinaweza zikawaingizia hela. Pia wakipata hela wajifunze kusave.
Tumemsikia mtaalamu, tumepata kuelimishwa kidogo na swala hili. Sasa tuendelee kupata mitazamo kwa Watanzania, changamoto za watu kufanya wasisave, alafu na suluhisho. Dada, changamoto gani zinafanya watu wasisave? Ni kwamba hawajui njia za kusave, hawana nyenzo za kusave, nini?
Wengine hawana njia za kusave. Yaani Watanzania tulivyo tuna matumizi ya ovyo. Ovyo, yani ukipata hela
Utafanya matumizi ya ovyo wakati kipato kidogo.
Hiyo hiyo, hata ukipata, ngoja nikwambie.
Umesema kipato
Hata ukipata shilingi 200. Unajua kuna hela ambayo inakuja haiko kwenye budget. Lakini unapoipata ile 200 ambayo haiko kwenye budget, unaanzisha bajeti yako.
Kanky, kwenye kazi zetu tunakutana na watu wa mjini wengi na wanakuambia shilingi 5,000 2,000 haijengi nyumba dada. Hii ni kweli, hizi 5,000 5 mbili change change haijengi nyumba.
Nasema tumia pesa ikuzoee.
Tumia pesa ikuzoee.
Tumia pesa ikuzoee bwana. Hii ni kweli kwamba eti hela ndogo ndogo haziwezi kuwa saved?
Hamna, tena hizo ndogo ndo zinatakiwa kusave, isipokuwa mimi sometimes huwa naona kama vile swala la kusave kama ni kipaji hivi.
Tufanye nini sasa suluhisho ili tuweze kusave na tuweze kufikia malengo haya makubwa ya mwanzo au mwisho au katikati ya mwaka?
Ndo kama alivyoongea dada, kila mtu na kipaji chake, mwingine ana kuhifadhi, mwingine hana.
Mimi nafikiri kusave inategemea una save sehemu gani.
Wewe ungependelea kusave sehemu gani?
Kuweka akiba.
Kwenye kuweka akiba kwenye simu, kwenye pochi.
Kuweka akiba? Hapana. Mimi akiba yangu naweka nyumbani.
Mimi nafikiri suluhisho ni kuwa na malengo, kwa sababu mimi nikiangalia, nikijitafakari na mwenzangu, tulikuwa na malengo, tulikuwa tunakaa kwamba mwaka huu tumefanya kitu gani, tunatafakari tumefikia wapi, wapi tumeshindwa na kwa nini tumeshindwa. Ni muhimu ukajiwekea malengo na mkajiwekea deadline. Hata kama kikatokea kitu katikati kikadisturb, mnajua kabisa hii lengo bado halijafika, lazima tutafute ya kurudisha hapa ili tuweze kufikia ile lengo letu. Kwa hiyo msingi ni malengo na kusimamia malengo yenu.
Wonderful.
Tumefika mwisho wa hii mada yetu ya kwanza ambayo kwa kweli imenipa faraja na imetuonyesha kwamba kwa kweli muhimu. Mimi saving ilikuwa ni tatizo, wala nisikudanganye. Muda mrefu sana maishani mwangu mimi mtoto wa kwanza. Kwa hiyo sikupata mwongozo labda kaka au dada. Lakini sasa wadogo zangu bwana wana save na tena ni wapare.
Wana save.
Sasa mimi si wapare. Kwa hiyo ule ubaili yaani wana save vibaya sana. Kwa hiyo mimi nimejifunza kusave kwa maumivu makubwa ukubwani, ili uweze jinsi majukumu yalivyoongezeka, nikaona bwana huwezi kuishi kwa ajili yako na kukwepa aibu mwanzo wa mwaka, kukwepa kwenda kukopa kwa ndugu na kadhalika, kwa shemeji na nani, inabidi ujifunze kusave.
Kwa shemeji.
Kwa hiyo nadhani tumejipata mambo mengi kama nilivyosema, faida kubwa itapatikana na tumeona imepatikana hapo.
Mimi Daniel, mimi nilikuwa na save kwenye kibubu. Benki kibubu, benki kibubu. Sasa nikagundua kwamba zile hela ndogo ndogo naweza nikasave kwenye simu. Unaona? Sasa siku hizi mimi hela zangu na save kwenye Mpower. Naweka kwenye Mpower, ni huduma moja ya Vodacom. Naweka kwenye Mpower, unaona, nikitaka kutoa na transfer kwenye M-Pesa natoa. Kwa hiyo inanisaidia sana.
Okay. Safi, huduma mpya hiyo na.
Hiyo ni huduma mpya.
Safi sana. Tumeongea mengi, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Power kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Power unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Power, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Power kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Power. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Power ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Power kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, bado faida zinamiminika. Ndio maana nasemaga hiki kipindi ni cha aina yake. Kila tunapoendaga wababu wa Kiafrika wa makabila tofauti wametubariki. Wanakaa wanaombea, wanalifanya mambo yao kwenye gari, wanatubariki, wachungaji wametubariki, mashehe wametupa dua. Kwa hiyo kila mada inayotoka ina faida yake. Sasa hebu tupate faida kwenye mada ya pili.
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema, je, umefika nusu ya malengo yako katika mwaka huu? Samahani kaka, wewe ulikuwa na malengo gani mwaka huu?
Malengo nilikuwa nayo mengi lakini sio siwezi disclose yote hapa. Lakini mojawapo lengo kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba napata nyumba ambayo ni nzuri ya kuishi. Sio ya kwangu ya kupanga. Maana yake nimeweza chuo mwaka jana 2012 I think. Lakini kama mtani kama mwaka mmoja na sota sikupata kazi. Kwa hiyo kupata kazi mwaka jana, cha kwanza kabisa kupata kwanza nyumba ambayo naweza nikaishi nyumba na hadhi yangu kidogo. Hiyo at least nimefanikisha. Inshallah.
Ndio kwa lengo lako la mwaka huu.
Ndio lengo la kwanza. Lengo la pili, time frame niliweka miezi mitatu.
Ulijiwekea time frame gani?
Miezi mitatu ya kwanza kufanya kazi mpaka Machi.
Kwa hiyo January mpaka March.
Na niliachieve hicho kitu.
Malengo nilokuwa nayo, anyway, siwezi kuya expose, lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa sababu wakati naupokea huu mwaka nilishakaa nikasali nikamuomba Mungu, nikasema Mungu, mwaka huu kabla ya Desemba niwe hili swala lishalikamilisha.
Kabla
Leo kabla ya Desemba, leo tarehe 1 mwezi wa 7 naweza nikasema nimefikia nusu na robo ya nilichokitarajia kabla hata ya Desemba hiyo.
75%.
75%. Namshukuru Mungu na uhakika mpaka kabla ya Desemba kweli kwenye mwezi wa 9 nitafikia. Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Dada, wakati gani uanze kufanya zile New Year resolution zako? Wewe unajua hata kwenye mbio au kwenye, kuna wale wanaondoka kasi pa nguvu ya soda, alafu baadaye wanapunguza kasi. Kuna wengine anaanza polepole polepole alafu anapick.
Akifyatuka kama bunduki.
Mwingine anabana pumzi zake mpaka dakika ya mwisho, anasema mimi ile mita 100 za mwisho zile ndio mimi nita sprint. Sasa wewe ni mtu aina gani?
Nafyatuka.
Unaanza wakati gani wa mwaka ku achieve zile goals zako?
Ninapofika mwisho wa mwaka napanga kwamba nitakapoanza January mpaka Disemba niwe nimefanya moja, mbili, tatu. Okay, unaweza usifanye yote matatu, lakini ndani ya matatu ukafanya moja.
Kasi sasa ya kudeliver hizo targets tunazo. Kwa sababu maisha na mambo mengi, una mpango labda mimi nilikuwa na mpango kujifunza Kifaransa mwaka huu, nakumbuka.
Na nusu mwaka.
Mpaka leo sijaenda bado kurudisha fomu. Sasa mambo ni mengi kwamba nataka hivi mikoani, kila siku tunasafiri kutoka nje ya nchi, MiniBuzz Zimbabwe tunaenda kuianzisha, kwa nasafiri. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini nitaka kweli kabisa kujifunza Kifaransa mwaka huu. Sasa dada, na wewe mwenzangu, kasi tunawezaje ku maintain kasi ya kulenga yale tuliyopanga katika mwaka huu?
Tegemea, maanake inategemea na wewe mwenyewe jinsi unavyo Unavyofanya biashara, unavyofanya kazi yako, kulingana na kipato chako unachokipata ndio kitakacho kuonyesha kwamba una kasi gani ya kutimiza yale malengo uliokuwa umejipangia.
Wakati wa kucheka na comedy za Mao umefika. Kuna nini leo kwenye Comedy Corner?
Eh. Za saizi bwana Zebedayo. Sasa ule mzigo wangu mbona umefika hapo alafu mnaudhuia? Kwa nini mnaudhuia? Sasa kwa nini mfanye hivyo? Sasa kwa nini mfanye hivyo wakati mimi hapa hesabu zote nimewaambia nitawakamilishia? Lakini si mnajua kama dagaa wana tabia ya kuharibika dagaa. Hasa mnawazuiaje bandarini dagaa wangu? Hasa bado nini? Hasa bado nini? Mbona tunazungushana? Mbona tunafanyiana hivyo? Kwani nyinyi jamani mmeambiana? Saki bwana. Kwa hiyo nilikwambiaje? Kwa nini mnanikwamisha mipango yangu? Kwa nini mnanikwamisha? Sio hivyo, sio hivyo. Sasa kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini mambo yangu hayaendi?
Comedy tumeziona, Samade naendelea.
Mimi ninachozungumza kwamba kwa kweli sasa hivi yani ni watu kubadilika, kuanza kumtafuta Mungu.
Hilo liwe lengo pia.
Hiyo liwe lengo, kumtafuta Mungu kwanza, hivi vitu vingine vitafuatia.
Nashangaa kwenye malengo yote tuliyataja na wote tunaenda msikitini na kanisani, lakini ile amri ya kwanza kumtafuta Allah, au kumtafuta Mungu, ya kusema kwamba mtafute Mungu kwanza na ufalme utakuja, sijamsikia mtu akisema kuna hilo lengo baada ya kukumbushwa.
Watu si ndo dada ndo kasema tumtafute Mungu.
Tufanyaje sasa ili tutimize malengo, ili tuweze kubaki on target katika dunia ambayo ina mambo mengi, ina stresses, ina distractions, ina vitu vingi ambavyo vinatuvuta kushoto na kulia? Dada, suluhisho.
Wewe una mtoto mmoja. Unamshauri nini sasa hivi kama anakuangalia kwenye kipindi cha MiniBuzz aweze kutimiza malengo?
Kwanza aishi kwa kumwogopa Mungu. Hilo ndo kubwa katika maisha. Ukiwa kama mzazi, muonyeshe mtoto kanisa. Ukimwonyesha mtoto kanisa, ya dunia yote atayaweka kando.
Kimsingi, weka malengo yako kwenye maandishi na hakikisha kwamba unayafuatilia kuyatimiza.
Wonderful.
Kikubwa ni maombi. Hilo ndio la msingi. Ni kumuomba Mungu sana.
Kwa hiyo usifanye kitu, tukae tu tunapiga magoti asubuhi mpaka jioni, pesa zinatoka mgongo, zitaanguka.
Mtu pesa zitakuja tu.
Hapana. Unafanya pamoja chochote kile unachokifanya.
Naam. Na maombi juu.
Lakini ni maombi juu.
Kwa hiyo action muhimu.
Maombi.
No, yani si nasema, yani matendo yako pia kibinadamu duniani kwenye mwili wa nyama muhimu pamoja na dua.
Ndio.
Dada kwenye kona.
Msimamo katika malengo mnaojiwekea.
Kama msibadilishe badilishe.
Msibadilishe badilishe, kama mmelenga kwa kufanya hichi, fanya hicho.
Jipangilia katika muda na kuacha tamaa. Kama umelenga kununua kitu fulani au kufanya kitu fulani, lenga kwenye hicho hicho. Tamaa nyingine ambazo zinaingia tofauti kwenye malengo yako.
Usiwe distracted kirahisi.
Yeah.
Tumefika mwisho wa mada ya pili ambayo naamini tena imekupa faida na imekukumbusha kwamba bwana ndio mwisho, katikati ya mwaka umepita, tunaelekea katika nusu ya pili kama msimu wa kombe la dunia huu. Kwa hiyo tuko second half ya mwaka. Kwa hiyo yale malengo ambayo uliyaweka January mbele ya Mungu, wengine umemkabidhi mkaomba mbele ya ndugu, mbele ya mke wako, mume wako, kwa ya baba au mama, wakati wa kuyakimbiza sasa kama ulikuwa ufanyi umefika. Amka, focus, wazungu waneno inaita focus. Na kitu cha siri ambacho nataka niwape Watanzania wenzangu ni kwamba binadamu ameumbwa kwa nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Dini zote zinasema kwamba sisi tuko karibu sana na Mungu. Kwa hiyo picha, ukitaka lile lengo lililoliweka, wazungu wana neno wanaita law of attraction. Law of attraction. Weka picha ya kile kitu unachokitaka. Kama ni gari, hata ukiweza print, iweke mlangoni. Ukilala iweke pale juu ya dari. Weka, see it, see. Kama ni nyumba, tafuta ramani kabisa uwe nayo hiyo. Yaani akili yako inavyozidi kuzama na kuzidi kutumia muda mrefu kuwaza na kuweka picha hicho kitu kichwani, ndivyo ambavyo uumbaji unakuwa created na njia zinafunguka za kuwezesha wewe kufanikiwa na kwenda huko.
Lengo bila hope, bila kuproject kwamba nitakipata. Ukiwa una lengo uamini utakipata, usipoamini hautafanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kujenga nyumba na umeanza hatua kwanza, tafuta, nenda tembelea viwanja, hata kama una hela, nenda anza kuzunguka zunguka, angalia, utapata kiu.
Utapata tukio.
Kama huna gari, nenda showroom, anza kuangalia ili nalitaka, liguse, lifeel, nusa harufu ya matairi, fungua, kaa kwenye ule usukani, project, feel. Na unavo feel hivi ndio unavoivuta.
Alafu hapo
Ongea na watu, ambie sasa kuongea na watu pia ndoto zako ziseme sana. Kwa hiyo
mimi nashukuru Mungu ndani katika malengo yangu ni malengo mawili tu ndo na struggle nayo sasa hivi. Lakini mengi matatu actually ndo na struggle nayo sasa hivi. Natumaini by the time inafika Disemba nitajitahidi niweze kutimiza, kwa sababu kama tukirudi katika mada ya kwanza, ninajitahidi kusave kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo kama unataka kutimiza malengo, jitahidi, kitu cha kwanza, jitahidi kujipanga. Ukishajipangilia kifedha, ile shilingi 1000 unayopata wekeza, 2000 umepata wekeza. Hata kama una malengo 10, timiza basi angalau hata moja.
Yes. Na yote atatimia. Sisi lengo letu la MiniBuzz ni kuendelea ku expand kwenye Afrika, nchi zote za Afrika. Na mpaka sasa hivi tuko Uganda, MiniBuzz Uganda, Limetimia MiniBuzz Kenya, tunarudi hewani, tulikuwa kule tukashuka, tunarudi.
Lengo limetimia. Lengo limetimia.
Na huu mwezi wa 7 tunaenda kufungua MiniBuzz Zimbabwe. Kwa hiyo lengo letu linaelekea, tulisema nchi hii mwaka huu nchi mbili, turudishe Kenya na turudi Zimbabwe. Kwa hiyo Zimbabwe tunaenda kule kufufua ofisi kule, kuanzisha ofisi kule. Kwa hiyo Mungu anabariki, tunazidi kuexpand. Na lengo la kupata hoja kutoka kwenu hautaishi. Tuko hapa na tutaendelea kufuata hiyo komero yako na mdomo na akili yako milele.
Na sauti za dhahabu za Watanzania.
Lakini Kabla kuondoka, Shabani Mpanda Kilima atimize malengo ya kutupa vidokezo vya mada ijayo kwenye Buzz Pop.
Hii ni MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii tuko mkoani Arusha na mada yetu tunasema, je, hivi unadhani kweli bajeti itakayopitishwa itakuwa na ahueni kwa wananchi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni kutoka kwa wananchi, wanasemaje kuhusu bajeti hii.
Sidhani kama italeta ahueni kwa wananchi kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kumekuwa na mkanganyiko sana wa kuhusiana na bajeti.
Miaka mingi imekuwa ni vile vile kwamba wana promise vitu fulani alafu nakuta utekelezaji unakuta sio.
Ikiwa kama mimi mjasiriamali, haiwezi kanisaidia kitu chochote.
Hii bajeti haitaleta ahueni kwa sababu longolongo tumeshazoea, ndio hiyo ahadi za uongo.
Sina uhakika kama yaani itakopo hivyo. Sina uhakika kwa hilo kwa sababu hatuwezi kujua.
Shabani tumemsikia lengo lake ametimiza, tumesikia vidokezo vya mada ijayo. Usikose kuangalia urefu wa kipindi hicho cha MiniBuzz katika awamu ijayo hapa Star TV. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube, to share, to tag, to add. Na kama umeguswa sana na mada hii, unaweza kutuandikia una malengo gani, umefanya nini kutimiza malengo yako, changamoto gani umezipitia, tutachat na wewe. Na pia kama umekosa baadhi ya vipindi vyetu, tutag katika MiniBuzz Tanzania, uangalie kwenye YouTube familia nzima MiniBuzz tukifanya yetu.
Safi kabisa. Na pia tulikuwa na lengo la kujaribu kwenda kwa kuwafikia Watanzania kwa ukaribu zaidi. Ndio maana tukaanzisha kitu kinaitwa MiniBuzz Mobile ambayo inakuwezesha kupitia simu yako mkononi kupata videos, clips, comedies, behind the scenes na mazagazaga mengi mengine kuhusu kipindi cha MiniBuzz na familia nzima ya MiniBuzz na hata kampuni ya Made in Africa TV. Kwa kama wewe una simu ya mkononi yenye uwezo wa data kupata internet, nenda sema kuandika namba sasa hivi, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu itakuja menu hapo. Kwenye hiyo menu chagua toa hoja. Kwa kuchagua toa hoja utakatwa shilingi 100 tu na utaweza kupata vipindi vya MiniBuzz kwenye simu yako na clips na Comedy Corner na Mao na Mika Roboto na mambo mengine mazuri sana. Kama mnafahamu Ann Kansiime wa MiniBuzz Uganda, naye mtampata kwenye simu yenu. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema
MiniBuzz toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
na NMB Bank
na mudu mahitaji yangu ya kifedha
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida
Oh,